Huyo mzima kwema kabisa, naona upo unajumuika, sio? Sasa sio tatizo sana. Nilikuwa mtaa kati hapo, nimetoka kwa diani mmoja aliniita kwa ajili ya kwenda kumpigia kampeni.
Ehe.
Nimeenda nimeshaongea naye kibiashara zaidi ya minaidi kama milioni 1, milioni 3. Sasa sio rahisi hela yote niitumie mimi peke yangu.
Mhm.
Starehe yangu mimi nimtafute mwanamke nimuonge zile hela, atajua mwenyewe cha kufanya. Kama atanunua gari, atajenga nyumba, atajali familia yake, hiyo yeye ni shauri lake.
Wacha we.
Mimi sikumbuki familia, sina habari ya gari, sina habari ya kujenga nyumba.
Mhm.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuja kufanya starehe hapa duniani. Sasa ninachoomba kikubwa, kampani yako tutumie hizi hela wote.
Aha. Basi.
Nitashukuru sana kama ukiniunga mkono.
Ehe.
Ndio, ndio.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Mimi kuongea hivi na wanaume huwa siwezi. Nina staili zangu fulani hivi.
Yaani staili gani unapenda tuongelee kwenye jalala, nzi wanatufuata, wanatung'ong'a au bustani?
Ah, ngoja nikwambie hizo staili zangu lakini utaziweza?
Staili gani? Labda nikupiga gumi la shingo au nikurukie kichwa?
Wala sio hizo staili zangu mimi za kawaida sana.
Staili gani?
Umeona sasa kama unataka kuongea na mimi, mimi hebu nivulie hiyo shati sasa.
Ndio. Hii shati nilovaa niivue nikupe wewe?
Eh, hiyo ulovaa. Ivua unipe niishike kabisa mwenyewe.
Sio tatizo sana. Shati hii sio tatizo. Kwa hiyo shida yako wewe shati.
Eh, shati na mengineyo tu atakayojitokeza.
Katika wanawake ambao nimekutana nao dadangu,
Mm.
wewe ni noma.
Sasa. Sasa asante sana.
Ndio, usiwe na wasiwasi, yani mimi ni bwege katika mabwege.
Ete.
Tembea zunguluka kote huku Bunju, uliza nani bwege wa mtaa huu, utaambiwa Kitale.
Lakini sasa bado hii shati hapa bado.
Bado nini? Unataka nini?
Bado kuna kitu kingine. Wewe si upo tayari?
Nini sasa? Ndio.
Ah, sasa vua hivyo viatu. Na hivyo viatu pia navitaka.
Hivi viatu nilivyovaa, hivi nilivyovaa.
Mm. Mm.
Do.
Tena vizuri sana.
Unajua dadangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Sawa, ndio mapenzi yapo, lakini kuna wakati haya mapenzi yanakuwa yanavuka mipaka.
Mhm. Mhm.
Wakati anapovuka mipaka, tusongee sana, kwa sababu mwenyewe ndio nimeyataka.
Eh, inabidi tu uvumilie.
Nivumilie kwa kweli.
Ehe.
Ndio.
Sasa cha mwisho. Yaani ukifanya hicho, mbona tunaondoka?
Unataka nini?
Unaenda kustarehe mwanzo mwisho na mimi. Cha mwisho sasa, bado hiyo suruali bwana.
Unataka nini?
Hapa sina shati, viatu, bado na suruali.
Hii suruali nivue. Hii nilovaa.
Hiyo lovaa ndio naitaka mimi. Kishavua hiyo basi tunaenda.
Kwani uona matatizo gani?
Hela si unazo?
Mbona masharti yako magumu?
Amna, sasa kila mtu na masharti yake, kila mtu na system zake.
Wewe jina lako unaitwa nani?
Wewe vua tu hiyo nguo kwanza.
Mimi utanishinda wewe.
Amna. Mbona vitu vya kawaida?
Wanawake wenye akili zao wananiita kwenye vikao kwenda kupiga kampeni, wewe unanivua nguo hadharani kisa mapenzi bwana.
Amna, hivyo vitu vya kawaida.
Naona mapenzi yako kama na masharti sana.
Wa, mbona vitu vya kawaida hivyo?
Sio vitu vya kawaida kuvua nguo hadharani, vitu vya kawaida dada.
Ah, sasa wewe si unanitaka bwana, si unataka tu tukastarehe?
Ndio, sio kuvua nguo barabarani, useme vitu vya kawaida.
Ah, ndio hivyo tena. Hapa sasa mambo mbona tayari?
Mimi nakwambiaje, wewe uliza mtaani hapa nani bwege, utaambiwa.
Aha.
Mimi bwege kishenzi.
Asante.
Kwa hapa tunaenda guest gani?
Ngoja tuangalie pale mtaa wa pili pale, tukivuka huu mtaa.
Kuna guest.
Kuna pale mtaa wa pili pale.
Maeneo ya hapa kati kuna guest moja inaitwa Blowers.
Hii mtaa wa pili au mtaa wa kwanza?
Chumba sio hapo kati, ukishapita kuna mpapai, ukiukuta usiuangalie wewe, nyosha utakuta mlango kuna guest imeandikwa Blowers.
Aha.
Sema bro. Tuko na mitikasi zetu, ni mahaba tu ya kimapenzi na maisha.
Vipi wewe?
Na kama unapita wewe pita ya kuhusu.
Vipi? Must be crazy.
Yes. Wapi sasa wewe unaenda wapi? Unaenda wapi nini bro? Huo sio mpango sasa. Hii.
Imba.
Maana wewe mwizi na wewe mwenzie mwizi, wote wezi tu. Mnafundishana ugaidi tu, washenzi nyinyi wakubwa. Mnanisalamu mimi wakati mimi ni haki yangu, mnanitendea ubedui hapa.
Umesikia sasa wanangu?
Ndio nakusikiliza baba.
Sisi tupo mkutatu. Nashukuru sana kwa uwezo wako. Umeona? Sisi tupo mkutatu. Umeona bwana wanangu wenyewe?
Ndio.
Mimi naona cha msingi bwana hapa. Tumzikeni kimya kimya.
Umeona?
Eh.
Unajua swala la kumzika mtu kimya kimya bila kufuata sheria za mahakama na mwenendo wa haki za mwanadamu, kuna vifungu vyake.
Eh. No. Eh. Eh.
Kuna A, B, C, D, A, C, C, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Ah. Jamani natona bwege sisi. Bwege ni natona si wajinga majungu.
Anaona kuiwa kama jongo mtu amekalia nazo.
Hamna, mimi nimesoma na sheria zote nazijua.
Ah.
Pale Kenpis International School.
Du.
Yeah.
Umesikia mwanangu, cha msingi mimi naona sawa. Unajua hata Mwenyezi Mungu sawa, alianza kumuumba binadamu chombo. Sawa, mzungu naye katulia naye kaunda bumu.
Sawa. Ha?
Eh, sasa mimi naona cha msingi tumchimbe bonge la shimo. Tumzika kimya kimya. Binadamu anasema vibaya kajungu.
Unajua huwezi ukamchimbia mtu shimo pasipo kumpima, kujua huyu Mwislamu au Mkristo.
Ah.
Ushanielewa bwana? Kuna vitu fulani lazima taratibu fulani lazima uzifuate.
Ah.
Tunachanganya dini zote bwana. Tunachanganya habari zote humo humo, tunachanganya tu bwana.
Unaona?
Tunachanganya moja kwa moja humo humo. Sisi tuko wakati huo zote kila kitu tunachanganya bwana.
Tunakusaidia.
Basi tuite watu.
Sasa inakuwa kwa nini?
Tuiteni watu.
Bwana, ile swala la kuita watu bila mpango na kwa sio vizuri.
Ah.
Lazima kwanza tuandae mchele, binzari, viungo mbalimbali, maturubai, mawali.
Oh. Yaani mawali.
Sasa hapo tunazungumza masuala yako kutoka shafu.
Ah. Huyu alikula.
Ushaona hapa tunamsaidia huyu bwana.
Eh.
Mjumbe, tushukuru tena, tushukuru kweli kweli.
Ni baba bwana, kwanza ni mkubwa, ni mkubwa bwana. Umeona? Umeona kazi? Sasa kitu kama umeona kazi maneno yenu mnaona kufanya. Mimi najua kumbe kamili kombe pamoja bwana sio mzima kabisa. Bwana hivi bwana nikaitikia bwana.
Janeti. Janeti. Kweli mpita uchochoroni sio sawa na bure. Kama zali mwanangu. Ati mtendi wanakukia majini. Kama zali. Kweli. Ah, buku. Kodi. Kwanza zote. Wow. Sausage, Janeti. Sausage. Kama naiona aibu. Yaani naiona aibu. Pombe. Hamna mtu anaweza kukuta mchezo kwenye hela, hela iko. Oh, no here, Janet, where utapata sausage. Jamani, jamani, nakufa eh.
Wakolomelo huyu hapa. Watu wakolomelo ya. Wewe. Niachie nakoma. Nakoma na kaza, na kaza. Na kaza.
Usione kila mtu anakuja ba ukajua ananunua, wengine wanakuja tu vya watu kuvichukua. Ratakatata FM Academy, Polisi Maliaga, BDG Ndama. Usione kila mtu anakuja ba ukajua ananunua, wengine wanakuja tu, wengine kuchukua.
Sasa maisha gani haya eh? Mtu unaweka kitu chako, au sio bwana? Unaweka soda yako unataka kunywa, mwingine anakuja tu from nowhere anakuja anachukua anakunywa, eh? Ajui kama mimi nimeshachoka na maisha, nimechokwa, yani demu kanichoka, mimi sina kitu, yani mimi fukara, nimeamua kujiua, nimeweka sumu kwenye soda, nife mimi kama mimi binadamu. Eh? Duniani hakuna tena, mimi sitaki kuishi, nakufa, nimeweka sumu, mtu anakunywa. Come on. Kwa nini? Sasa kama sasa binadamu wengine jamani, mimi nimeshachoka tayari. Nimeweka kinywaji changu kashakunywa tayari. Mwenyewe atajua mwenyewe kama kufa atakufa yeye na maisha yake, kwa sababu dunia atakuwa hajaichoka. Ndio maana nasemaje, mtu maisha gani haya? Ndio maana naambia duniani hakuna fundi yoyote zaidi. Yaani fundi tochi duniani huwezi kumpata. Kama yeye kashakunywa hivi basi.
Wewe bwana mkubwa, mbona nasikia makelele, kuna tatizo gani hapa?
Eh? Bora baba ulivyokuja.
Ndio.
Sasa mimi nimekuja hapa kunywa kinywaji changu ninywe niburudike.
Ndio. Ndio.
Lakini kuburudika huko na zeni nikimaliza nife.
Yaani nia na mazumuni hii soda unywe ufe.
Nife. Umeshaelewa sijui?
Sasa kilichotokea kipi?
Kilichotokea kwa nimeweka kinywaji changu nimetia sumu kwa sababu nimechoka na maisha, ninywe nife. Sasa nakuja mtu kanywa soda yangu.
Alo kunywa soda nani? Wakati ile soda umeweka hapa umeenda toilet.
Simjui sasa.
Alo kunywa soda umjui hapa wakati.
Simjui.
Wewe kuna mtu nimeona kama uliingia naye hapa.
Alafu vile vile anaonekana alokunywa hapa anapafu.
Ndio.
Maana ni sekunde.
Sasa sikiliza, mimi ndio manager. Kaa chini tujadili hili swala.
Na kinywaji changu nakitaka.
Kinywaji mimi nakupa, usiwe na mashaka. Kinywaji chako mimi nakupa.
Mtu anaweka kinywaji chake, mtu anakuja anajichukulia anakunywa. Kama nani yeye? Mtakuja mje muumuke, mfe.
Dunia ya dawa, walimwengu shujaa. Maisha ni kama kongolo tu. Bwana, unaburudika, unakunywa mchuzi, mtu anakuja na shauri yake. Hata hivyo naona hata hivyo alikuwa yani Israeli haipo pamoja na mimi, anataka niendelee kuishi. Alokuja ndio kiama chake. Ndio kiama chake. Mimi sina ushahidi. Sina ushahidi na mtu. Alafu anaonekana alokunywa huyo, ile ni sumu kama ya nyongo ya mamba, yani uchukui dakika. Ile ni nyongo ya mamba. Alochukua ile yani ni nyongo ya mamba, achukui dakika. Yani lazima afe. Kufa.
Ndo nakufa mimi.
Kufa lazima. Leta masiala nini? Sumu ile kali.
Wewe bwana mkubwa.
Alokunywa.
Cha msingi mimi ninachoona soda hii ulokunywa wewe Fanta imekwisha. Hapa zimebakia bia.
Sasa inakuwaje?
Mimi naona ni bora nikulipe pesa yako. Sawa.
Hilo ndo la msingi. Ile achukui dakika lazima afe.
Kwa hiyo nia yako wewe ulitaka ujiue. Mtu kaja kanywa.
Kanywa.
Kwa hiyo kiufupi amekufa.
Atakuwa amekufa, amepoteza maisha.
Sasa alokunywa nani asije kanywa mfanyakazi wangu wewe?
Sijui sasa, lakini hawezi. Hapa mimi nakunywaga kila siku mapozi, yani watu wa heri kabisa.
Kuna mhudumu wangu mmoja huyo asije akanywa anaitwa Elizabeth.
Ah.
Huyo bwana huyo akikuta kinywaji safari.
Ah.
Akikuta umeacha chakula haulizi.
Ah.
Elizabeth huyo ni noma.
Ah.
Sijui ameenda wapi.
Ah. Ah.
Au sio huyo?
Hamna, mimi hapa nilikuwa peke yangu. Naona huyo mtu alopita ni Misri. Unajua wale wadudu wa zamani wanaitwa senene.
Basi baba samani, usije ukatangaza kitu gani kimetokea katika baa yetu.
Mwekundu mwanangu.
Hiyo ni kumradhi, naomba tusameane kilichotokea.
Asante babangu. Asante sana baba.
Safari njema, sawa?
Haya.
Haya.
Mkisikia msiba, wewe msitangaze chochote kwa sababu kajitakia ile ni nyongo ya mamba.
Ndio. Nyongo ya mamba.
Nyongo ya mamba chukui dakika.
Usiniambie bwana.
Maisha ya dunia tu.
Haya.
Asante kwa mwekundu wako Msimbazi.
Haya baba.
Maisha nimeweka nyongo ya mamba.
Baba nenda.
Anakufa.
Nenda nenda.
Yule anakufa. Anakufa mwenyewe.
Bwana wewe. Bwana mkubwa. Nikusaidie kinywaji gani?
Naomba maziwa.
Maziwa? Hapa sisi hatuuzi maziwa, tunauza soda, bia na maji. Maziwa ukitaka naenda kwenye kefu hapo nje. Sema nikusaidie nini? Muda mrefu na kuona umekaa umeweka pozi uagizi maziwa sisi hatuuzi.
Nipate maziwa bwana. Wewe bwana nichukulie 500 ya unga bwana nibugie bwana.
Maziwa wewe ya nini?
Wewe usiniingilie bwana, nige maziwa bwana.
Sisi hatuuzi maziwa, labda uinuke nikutumie mtu akachukue maziwa hapo nje.
Nimekunywa ile soda.
Soda ya nini? Nini?
Nani?
Kafanyaje nini? Umefanyaje hii cheni soya kwako?
Ah, nyongo.
Nyongo imefanyaje?
Nyongo ya. Aya manyongo ya mamba.
Mambo gani sasa?
Mimi ndo na soda nilokunywa hapo.
Wewe ndo umekunywa ile soda?
Nani?
Mama yangu we, na alivyosema uchukui dakika. Kama umekunywa soda, inuka nenda kafie mbele kwa mbele. We mtu ukakwambia kaeka nyongo, wewe unakuja unakunywa. Baba inuka twende, twende nikakuonyesha sehemu ya kwenda kufa.
Hamna. Unajua baba nini?
Ndio.
Mimi mtano anaita Stoloi. Sasa na hii soda nilivyoiona niko na bora Stoloi. Tangu nilivyo Stoloi South Africa sasa naona hii.
Sasa umesikia, ukipita hapa kona hapa kuna shimo. Ukikuta hiyo shimo, kaa karibu ya lile shimo, ukifa utaingia mle, kuna watu wanakuja wanatupa taka. We acha makelele pumbavu. Wewe unakuta soda unakunywa, unajua nyongo ya mamba wewe. Ujue wewe shuaini. Manadibo magwe aya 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 manadibo ma manadibo magwe aya manadibo mawe aya manadibo ma manadibo magwe aya manadibo magwe aya manadibo ma aya manadibo magwe aya manadibo ma manadibo magwe aya manadibo magwe aya manadibo magwe.
Odi odi. Babu odi babu.
Unakaribishwa. Karibu. Manadibo magwe aya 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 manadibo magwe. Kaa chini. Manadiboma, manadiboma we, manadiboma, manadiboma we, manadiboma we. Unaonekana kijana una matatizo.
Ndio tawile.
Mimi nakuona hapa una matatizo.
Hii ni mizimu kutoka Uluguru. Sijui umenielewa.
Tawile, tawile.
Tawile. Ah, kijana, elezea shida yako faster faster.
Kwamba babu, mimi na demu wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna marafiki zangu wa karibu sana nahisi wanamtaka.
Naona hapa, naona.
Mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma, mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma.
Umewaona? Umewaona?
Tawile, tawile babu.
Hawa vijana wana matatizo. Na shida yako yote nimeshaielewa. Vijana wanataka kukusaliti.
Tawile, tawile.
Wanahitaji kukusaliti.
Tawile, tawile, tawile. Tawile.
Kijana wangu, labda nikueleze kitu. Unahitaji labda nikufanyie kitu gani?
Babu ametaka wakomeshe. Yaani babu, yaani nataka wakomeshe kabisa.
Unataka niwakomeshe?
Yaani wakome.
Huyu mweusi anaitwa nani mfupi?
Huyu Ringo.
Anaitwa Ringo, eh? Na huyu wa huku
Huyu Tini.
anaitwa Tini.
Ajita Tini White.
Mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma, mwanadiboma we, mwanadiboma we, mwanadiboma.
Kijana wangu, huyu Ringo ana matatizo.
Tawile babu.
Jamani Ringo yo, jamani Ringo, jamani Ringo yo, jamani Ringo, jamani Tini, jamani Tini yo, jamani Tini, jamani Tini yo.
Kijana, umewaona humu katika pipa hawa vijana wawili?
Tawile babu, tawile.
Umesema huyu mrefu anaitwa Tini,
Tini, huyo ndo Tini White.
huyu mfupi anaitwa Ringo.
Huyo Ringo, Ringo.
Sasa kijana, mimi nawachanganya hawa, watakatika mauno hawa.
Tawile babu. Babu tawile.
Unaona haya maji yanavyozunguruka?
Tawile.
Unayaona haya maji yanavyozunguruka?
Tawile.
Watamwagika mauno na watakatika kama haya maji. Sijui umenielewa kijana?
Tawile.
Ana matatizo Ringo, ana matatizo, ana matatizo.
Nitakupa dawa yangu. Hiyo dawa utakwenda kuwekea katika chakula
Tawile, tawile babu.
au kinywaji chochote au chochote kile kinacholika. Ukishawekea, hey, kijana wangu, watakatika viuno.
Tawile. Tawile.
Watakatika viuno kokote pale walipo. Wawe klabu watakatika viuno, wawe barabarani watakatika viuno, wawe uwanjani watakatika viuno, popote pale walipo watakatika viuno.
Tawile. Tawile babu. Tawile, tawile. Tawile. Tawile.
Nakupa dawa kijana, nakupa dawa
Tawile babu.
Natoa mimi, natoa, natoa leo, natoa, natoa leo, natoa mie, natoa mimi, natoa, natoa leo, natoa mie, natoa mimi, natoa, natoa leo, natoa mimi, natoa mimi, natoa leo, natoa mie, natoa, natoa leo, natoa mie, natoa mimi, natoa, natoa leo, natoa mie, natoa mimi, natoa, natoa leo, natoa.
kijana. Hii dawa inaitwa kindeki.
Tawile.
Hiyo dawa inaitwa kindeki kutoka mzimu wa Korero, mzimu wa kibibi huko Uruguruni. Umenielewa?
Tawile, tawile.
Hiyo dawa vijana watakuwa na katika mauno, kila watakapokwenda watamwaga mauno.
Tawile. Tawile, tawile babu.
Wakiwa kwenye klabu watamwaga mauno, kokote watakapopita watakuwa wanamwaga mauno.
Tawile, tawile.
Umenielewa?
Tawile.
Mizimu inasema nenda, usinilipe chochote kile utakachokipata, utakuja utanipa. Ukizalau mizimu utakatika mauno.
Tawile.
Nenda.
Mizimu imekuruhusu, mizimu ya Kolelo
Nimekuruhusu mizimu ya Ruguru, nimekuruhusu mizimu ya Kolelo, nimekuruhusu. Mbona sura umekunja hivi?
Ndo kawaida yangu vipi?
Eh? Yaani siku hizi kawaida yako kunja sura, si ndio? Afu mbona siku hizi naona kama kuna mabadiliko fulani hivi humu ndani.
Mabadiliko ya nini sasa? Eh?
Hey. Hey. Mimi naona tu ndani sasa hivi yani maelewano hakuna kabisa.
Wewe unataka tuelewane vipi? Si hivi tunaelewana tunaongea jamani.
Ila kaa ukijua kuwa nimejua.
Bwana, umejua nini?
Hey. Alafu nahangaika.
Mbona sikuelewi?
Kindeki ana masiala. Afu ninavyompendea mimi Kindeki, uwe klabu, uwanjani, sijui supermarket, wewe unamwaga.
Namwaga. Namwaga nini sasa?
Oho.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu sababu bwana Kindeki kwa zile njonjo nilizoziona, Kindeki atanipa jibu.
Eh. Utajijua bwana.
Umeshangaika.
Aha. Bwana Kibompoli. Nilikuwa na check check nikakuona bwana.
Naona umeingia kwenye timing.
Muda muwafaka.
Ah, sana.
Mimba, eti mimba mambo. Salama kabisa. Vipi bwana Kibompoli?
Niambie bwana Kindeki.
Ndio.
Naona umeingia muda mwafaka.
Muda unaostahili.
Inaonekana nyota yako wewe ya nge.
Naona umetoka kuamka eh?
Sasa nipo sana.
Naona umevaa nguo za mazoezi. Bwana, jua linawaka leo. Jua leo limetoka saa 2 asubuhi. Linapiga kisawasawa. Yaani limeshuka mpaka Kariakoo watu wanainama.
Kwa kauli zako inaonekana kabisa wewe unahitaji vinywaji.
Ah, ulijuaje?
Haya maji huwezi kupata ila una chako special cha bwana Kindeki.
Na changu special. Nashukuru bwana Kibompoli.
Nisubiri.
Asante sana bwana.
Safi sana.
Mimi nafurahi nikijaga kama hivi nakuta amevaa nguo za mazoezi.
Safi sana.
Ndio.
Leo utafurahi zaidi.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Da. Unajua bwana, maisha ya mwanadamu kama mshumaa najua.
Sawa sawa.
Kwa sababu jua linavyowaka sana unamwona mwanadamu anatoka jasho tu, kumbe anayayuka.
Kweli. Utaganda leo.
Niambie.
Safi mambo.
Hii Nike eh? Wewe Barcelona. Jana nimepita nimerusha kweli mawe juu ya bati hapa. Lakini hata hujanistukia.
Sasa nilikuwepo ndani jamani, mimi ningetoka vipi?
Alikuwepo ndani.
Kumbe.
Ah, na wewe naye hata signal zijui, unajifanya unatoka tu.
Sasa mwenzako si nilikuwa naogopa mimi ndani.
Unaogopa.
Oho.
Sasa unajua jua kwa kawaida mwanadamu sio zuri.
Ndio.
Unaona bwana, jua likikupiga sana, kwanza unazeeka, first time first is ready. Lazima uzeeke. Alafu vile vile unakuwa unasikia kiu. Vitu rain rain. Vipi togwa?
Hapana.
Eh? Mbona mixing fruit?
Sitaki ustuke.
Ah. Mbona umefungua kabisa?
Ah, unajua friji langu kwa pembeni pale lina opena.
Aha.
Ukizingatia na vitu nilivyoweka humu, mambo yanakuwa murwa kabisa.
Umeweka nini?
Si barafu.
Friji lako automatic.
Ice strawberry.
Automatic gear.
HDV.
Yeah, ndio. PhD.
Sana sana.
Vitu kama sasa hii ukinywa unasikia raha mustarehe.
Kolelo tu. Mwana di boma.
Mwana di boma. Boma boma.
Boma kutoka Kolelo.
Boma boma. Kolelo.
Bwana Kindeki. Safi sana. Habari umeipata.
Sasa unajua kitu kimoja? Foleni sasa hivi zimezidi sana.
Sana.
Yaani mtu anaweza katoka Morogoro na wewe unatoka zako Buguruni unakuja Mwananyamala, unatoa naye ngoma draw. Masaa matatu, masaa matatu.
Hatuwezi kuwa draw.
Eh?
Sababu bwana nani Kolelo au bwana Kindeki.
Yeah.
Yes, atani.
Lakini kuna kitu kimoja
Tayari. Kindeki kashaanza action.
Biblia subiri sana kidogo.
Alafu aliyetengeneza bodaboda amefanya jambo la msingi sana kama sio la ujenzi.
Sawa sawa.
Mimi napenda vile. Yaani magari yanaenda, yanasimama simama, wewe na bodaboda unapita tu. Taratibu eh. Ndio mambo jinsi yanavyoenda bwana.
Kweli umepita unavyoonekana. Na aliyomtoa Kindeki kutoka Morogoro kumleta Dar es Salaam hajakosea.
Eh. Mimi ndo nakupenda.
Ndio ndio.
Yaani nakupenda kishenzi yani.
Unshindi mimi.
Na siwezi kukushinda sasa. Nisaidiane saidiane basi na wewe soda kidogo.
Hapana Swaiba.
Uchanganye ladha.
Hiyo yako.
Hii yangu.
Hiyo special.
Basi ngoja mimi nikomoe.
Sawa sawa. Kili Kindeki ana masiara.
Sasa mimi kuna sehemu kidogo nawahi.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa na haya masuala ya foleni na nini inabidi niwahi kufika, alafu baadaye tutaonana.
Na mimi kutokana nilichokuwa nakitaka nishakipata.
Kweli.
Kweli kweli.
Ya.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru bwana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa.
Mungu akubariki eh.
Naona unawahi.
Nawahi.
Sawa.
Alafu nachokupendea kitu kingine, wewe ni mkarimu sana.
Kweli kweli.
Yaani wewe mkarimu, wewe pamoja na familia yako yote kwa ujumla.
Sawa sawa.
Mama naye mkarimu.
Sawa.
Mimi naenda Buguruni hapo.
Haya bwana.
Na wakati wa kurudi nitahakikisha napita tena hapa.
Sawa.
Sawa kabisa.
Sawa.
Yeah.
Sasa hizi bwana.
Ah, safi.
Ha? Asala sana. Mtu anachanganyikiwa, kijana mkubwa anachanganyikiwa mapema. Bwana, niambie mwanangu.
Ndio ndio.
Naona kama kawaida.
Ndio ndio.
Habari yako mkubwa?
Ah, safi sana.
Naona kama kawaida.
Nipo ndugu yangu.
Jana kuna rafiki yangu ametoka nje. Ametoka Ulaya.
Sawa.
Nilikuwa naye kwa akanipigisha sana bia.
Acha.
Nikajifanya mbishi, nikaleta fujo utata baa.
Leo kuna Kindeki.
Kuna Kindeki.
Leo kuna Kindeki.
Ah, kuja na Kindeki. Yeye amekuja yeye kama yeye. Basi tukapiga bia, unaambiwa nilimchokoza mtu nikamtandika ngumi, basi yeye ndo alinitandika mimi, nikanipiga ngumi ya uso hivi. Basi watu wote waliokuja kuamulia mimi nilikuwa naona Waarabu.
Sawa sawa.
Kumbe watu wote wale Waarabu wale wanaonekana walikuwa wamepigwa ngumi wakawa vile sijui.
Sasa wa leo si utawaona wa China au Wahindi.
Au sio eh? Ah, so wa China yeye amekuja, yani mimi ndio niwaona Waarabu baada ya kupigwa ngumi. Kichwa kigumu sana.
Sawa sawa.
Basi ndio hivyo mwanangu, joto. Joto sana. Ila yeye alirudishwa yani. Umeona alirudishwa Tanzania hapa, alikuwa ameanika nguo ya ndani kwenye kochi la mzungu, akaonekana na nidhamu, akapigwa trip ya Tanzania.
Ndio. Wewe utapiga trip ya wapi?
Mimi yani joto sana Tanzania.
Joto.
Tanzania sana joto sana.
Tupate kidogo tafutaje?
Tafutai. Ndio kinywaji.
Yeah.
Itakuwa vizuri tena cha baridi sana.
Sawa sawa.
Mimi kinywaji chochote cheusi ndo natumia kwenye timing.
Naona umeingia kwenye timing.
Hamna tatizo.
Sawa sawa.
Kunywa kinywaji chako baridi.
Kinywaji cheusi ulisema?
Cheusi.
Atalo nipa yule Kindeki ilikuwa ni nyeusi.
Nyeusi. Mbona mtaja sana Kindeki baba?
Neno la Kispanyora.
Ah, Kispanyola baba. Kunywa kinywaji chako baridi upate murua.
Subiri Swaiba.
Sasa wote tunaburudika rahini kwenye korako safisha.
Ndio Swaiba.
Niambie tu, mimi nimepigwa na kijiji.
Ndio.
Mimi ni mtu mmoja
Una ustamilivu wa kuzuia maumivu.
nina roho mbaya kwanza, maumivu wapi, mimi huwa sijawahi kupigwa na mtu yoyote.
Kindeki si utayaweza kweli wewe?
Wabadilisha jina sasa.
Pata kidogo.
Joto sana wewe. Katika watu wastaarabu katika hii dunia naweza nikakuita Haile Selassie. Alikuwa na huruma sana. Alikuwa ni Mliberia.
Professional Kindeki.
Dunia hii bwana, kuna watu wengine wabaya, lakini rafiki kama wewe wako mmoja sana.
Kweli? Sawa sawa.
Oh jamaa. Hili ni dirisha lako bwana. Oh, come on. Mimi hata kama binadamu wengi wana matatizo yao, kama wengi wana mapepo.
Ndio.
Oh, yeah. Sisi wote kama wewe hii soda.
Message deliver.
Oh. Sisi kama wewe mfano unaweza ukaombewa, unaweza ukapona wewe kwa njia jamani ya watu. Mimi hii soda nakunywa tu basi, lakini tangia muda mrefu ilinishinda kwa sababu na gesi kali sana kwenye tumbo.
Nilijua itakushinda Swaiba. Najua.
Wewe nakuangalia sana. Kuangalia sana. Shemeji, kumbe ulikuwepo.
Ndio madoido yako au shemeji siku hizi?
Yani vipi kwa mimi nimekuulizia.
Ah.
Nimekuulizia sana kwa nanilio kwa mshikaji huyu akasema labda upo. Lakini kumbe ulikuwa ndani. Lakini wewe amna suruali nayo wakati mwingine huwa jamani inasumbua kukunja.
Vipi sasa? Eh. Vipi mume wangu?
Shemeji, hamna tatizo, ndio dunia ilivyo ya
Vipi hawa?
Kindeki.
wanadamu.
Kindeki?
Kindeki.
Mimi ndio hivyo jamani, tamaduni Duni za dunia.
Wewe, yule mbona anaigiza hadi
Na hii midimu bwana mwe mnatoa jamani. Hii itachoma watu wakati mwingine.
Ndio. Na hapo bado uwanjani na supermarket.
Mbona mageti haya mfungi? Wakati mwingine ni naniliu uwezi. Uwezi. Jamani. Fungeni kwa ndani na juu.
mbona mwaga sasa bora unipe mimi ninywe.
Unywe Kindeki.
Kindeki ndo nani bwana na wewe?
Utamwaga.
Na mwaga nini?
Utakuwa double shift. Ona Kindeki.
Kindeki ndo nani?
Supermarket kwenye uwanja utamwaga.
Kwanza basi nielewe. Nitamwaga nini?
Afadhali nilipokutana na wewe. Vipi?
Safi mambo.
Wapi tena?
Naelekeza zangu kuishi.
Ah, okay.
Wewe hivyo ndo nini?
Ndio nini?
Hivyo unavyofanya?
Ah, mbona niko fresh tu. Niko fresh kabisa. Kwani kuna kitu gani?
Kwa jela mzima kwa leo hapo.
Sasa asubuhi nimekuja pale, mbona umenizingua zingua? Eh?
Wewe hivyo ndo nini kwanza?
Ah, sikiliza. Unajua kwanza lazima usikilize maneno yangu matamu ambayo nakutolea. Kwani kitu gani? Una kitu?
Ah, wewe ndo nini sasa unavyofanya?
Nafanya vipi?
Eh, ongea, ongea maana unavyofanyia kama kituko vile.
Mbona niko fresh? Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Yaani mimi binafsi na roho yangu, nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kucheza hadi mwisho wa uhai.
Kwa hiyo ndio iko timing yako.
Yeah.
Wewe uko unachukua timing.
Ah, mna kawaida.
Eh, haya niambie.
Sasa mimi unajua nataka ukweli kutoka moyoni mwako.
Wewe hivyo ndo nini unafanya?
Yaani mimi nataka nijue ukweli kama naweza tunaweza kuwa wawili au la.
Unataka ujue kweli kama tuko wawili?
Mimi nakupenda.
Wewe, mimi najua kwa sababu ya wimbo tu.
Mimi nakupenda sana.
Wewe, samahani, na mume wangu tena nampenda sana mume wangu kwa yeye.
Kweli unaenda wapi sasa?
Angalia kama taifa.
Sasa si uje. Oya. Ah, unaenda wapi sasa basi wewe? Mbona ishakuwa tabu? Sasa hivi sasa ndio uelewi kabisa yani. Oya! Oya! Alikuwa nishia. Hii mambo yanakwenda wapi? Wewe!
Bro kaka. Bro kaka.
Ah.
Brother. Yo bro kaka. Samahani kidogo ndugu yangu. Sisi binadamu.
Tishia mkojo.
Ah, ulikuwa unafanya mambo. Unajua bwana ukibana kama hivyo inakuwaga mtu. Sasa bwana kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Janet, lakini sasa hivi amebadilisha jina anaitwa Zuena.
Ah.
Yeye
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Sababu hujamaliza. Hii ndo nini sasa?
ana mdogo wake mmoja anaitwa, kuna nini kwani? Kuna mdogo wake mmoja anaitwa
Ah? Haka naona unakata mauno na kwa nashindwa kuelewa.
sasa ndio kuna mdogo wake mmoja anaitwa Lucy. Yeye ana mdogo wake anaitwa Lucy. Hizi ni bodi ya kutengeneza wapi?
Mtume ya Rabbi, mimi sijawahi kuona yeye.
Lucy.
Anaitwa Luke.
Anaitwa Lucy kama nilivyokufahamisha.
Unaona?
Hapo silent.
Ah, na maana nashindwa kuelewa vitu ambavyo nafanya hapo.
Utakuwa utashindwa kunielewa, mimi ni mgeni maeneo haya pia.
Ah.
Ya. Kwa hiyo sasa namtafuta, wanamuulizia sana. Unajua maisha ni marefu sana. Kwa hiyo pale kukutana naye.
Ah, kweli kama umekula chumvi maisha lazima yawe marefu kwa kweli.
Kwa hiyo sana baba, sana baba. Kwa hiyo ninaomba unisaidie. Unamfahamu sijui ni mweupe hivi. Ana nywele ndefu hivi. Ana nywele.
Ah, huyu nafahamu, unamfahamu.
Unafahamu?
Anakaa hapa mbele.
Nashukuru, nashukuru sana baba. Kwa hiyo sasa sijui utanisaidiaje sijui.
Nashindwa kuelewa. Ah, lakini ngoja nitakuachia.
Mimi naomba basi unipeleke hivi basi kidogo unisaidie unipeleke tu. Na shida na ni mama watoto wangu.
Ah, kukupeleka kwa kweli itakuwa ngumu kwa sababu mwenyewe kidogo na mihangaiko yangu na safari zangu.
Una haraka.
Kwa hiyo kukupeleka itakuwa ngumu.
Naomba nisaidie basi baba. Yaani vyovyote utakavyonisaidia.
Sema cha kusaidia nitakupa namba.
Ah, wow, una namba za simu? Naomba nisaidie.
Okay. Simu sunayo hapa.
Nisaidie mimi. Simu ninayo mimi.
Okay.
Simu ninayo baba.
Achie tu namba ya simu ni Tigo ya 14.
Ni ngapi ngapi sasa? Tigo ya 14.
Alafu 80
Nimesema nini pia hiyo? Yaani kwenye 18.
64 49.
Oh. 49. Ya. Asante sana ndugu. Unaona?
Kidogo lakini una matatizo kidogo au?
Mimi na matatizo nimemtafuta kule kote kule. Nimekuja kumpata hapa.
Simaanishi matatizo ya kumtafuta nani mke wako, namaanisha matatizo ya kukatakata mauno kidogo.
Hapana, mzidi kupanda miti bwana.
Ha?
Hii si ya kivuli.
Hiyo kivuli.
Oh.
Kama unavyoona lakini.
Ndio hivyo bwana. Asante sana. Tutazidi kuonana sana eh?
Sikuona. Walai tutazidi.
Ah, anko. Sasa hizi bwana.
Safi tu chali yangu.
Naona kama kawaida.
Hapa poa.
Hapa fungu unauzaje hapo?
Hapa fungu 100.
Mimi bwana.
Ehe.
Ya samaki wa Rukwa.
Wewe chali unaongeaje wewe?
Na mambo gani kitu gani tufanye? Mbona nileta complain hizo mimi bwana? Mimi nimekuuliza hapa nyanya fungu bei gani bwana? Na huyu samaki akasema walumu kabisa huyu.
Huu samaki ametoka wame chali.
Wame.
Eh bwana.
Na hapa kitunguu sijui bei gani, nataka nipige kachumba. Baba, bora kwa mchezo bwana.
Chali yangu unajua unanifurahisha sana.
Au sio eh?
Mbona nifanyia mambo ya ajabu gengeni kwangu umetumwa?
Kwa nimeuliza au kuna kosa hivi mteja kuuliza anakosa? Kama nimeuliza mfano hii embe ni shilingi ngapi?
Mbona
Hapa. Nimekuulizia. Tatizo gani?
hivi wewe umekuja kuchawia katika biashara yangu eh? Mambo gani unafanya sasa?
Nimefanya kitu gani hapa cha ajabu? Nimekuja nimeuliza fungu shilingi ngapi?
Mimi siuzii watu kama nyinyi bwana. Fanya uende tu chali yangu.
Kosa gani kubwa sasa mimi nimefanya? Hivyo
Huo wanga huo. Kama umetumwa hapo umefeli.
mimi mchawi, mimi mchawi.
Unakuja unakatika mauno katika biashara za watu.
Sio tabia njema kwa kila binadamu na maisha yake.
Mangi Meli.
Umeona bwana?
Unakuaje chali?
Habari yako bwana?
Sasa hizi bwana.
Ah, bwana Ringo.
Fresh vipi? Naona kama kawaida mtu mzima.
Kama kawaida. Alafu masuala ya kukutana kutana haya mimi.
Mbona nakuona hivi?
Vipi?
Hapo salama bwana.
Ah, una udugu na Nyamwela?
Wewe naona eti baba kama ndugu yako kabisa. Naona mnaendana.
Maana naona mwanangu napiga miuno tu.
Eh?
Oya, huyu vipi mimi simuelewi.
Wewe nakuona hauko sawa.
Nyie machali mmeitwa hapa.
Mbona hajielewi?
Eh? Ongea na ndugu yako.
Mmeagana mkutane hapa mfanye ujinga wenu eh.
Ongea na ndugu yako.
Mangi Meli achana na wewe bwana, hebu fanya mpango nijue mafungu bei gani.
Eh?
Wewe jioni anapiga miuno.
Hivi nyie mko sawa kweli nyie?
Ah, mimi niko sawa, mimi najielewa.
Hivi unamuona? Unamuona anafanya. Eti mtu unamuona.
Ah, bwana Kibompoli.
Mange Meli.
Leo Kibompoli hilo.
Sawa baba.
Ah, machali wamepoteza nati za kiuno hawa.
Mizimu wako leo.
Eh?
Kindeki.
Eh?
Kindeki ndo amefanya haya mambo eh.
Huyu Kindeki.
Kafanyaje?
Nafanya
Au sana anajifanya wajanja kufuatilia wanawake za watu.
Ina maana wametembea na mke wa mtu hao.
Si shemeji yako unamfuata.
Kibompoli. Ah, tuheshimiane ndugu yangu.
Sasa umefanya jambo la maana.
Tena kafanya hivyo.
Hebu nipe mkono chali.
Mimi kweli Kibompoli mimi?
Huyu Kindeki.
Mimi.
Unaona?
Mimi.
Haya ndo mambo haya.
Ah.
Sio umefanya hivyo?
Wakisha wameona geti pale wanakuja wanagonga gonga.
Mimi sijafanya hivi.
Wameona mke kanawili.
Kutoka Molo.
Kolelo.
Olelo mzee katia mkono wake.
Kindeki.
Mmefanya kitu kimoja.
Bwana Kibompoli. Kwani mimi? Eh?
Tena chali yangu au kuwapatia zaidi ungewafanya watembelee vitu hawa.
Mimi nipo kweli?
Hii inatosha.
Kuja na soda.
Niweze kumesha. Mimi nasubiri, mimi mwenyewe nasubiri mtu aingie tu ndani kwangu.
Kuja na soda.
Basi mimi nishaanza kuonyesha.
Ulale. Ya kufanya vibaya.
Limo.
Kindeki ana masiara. Siala hizi.
Umeona sasa matatizo?
Hivyo kwa hiyo.
Mimi sijafanya kitu chochote.
Unaona anavyofanya.
Ila tena mkubwa bwana.
Mimi nawe nani mkubwa? Wewe si mfupi tu.
Sema nimedumaa eh?
Umetia aibu macho.
Wewe sema umedumaa.
Niwaza. Kwa yote maisha.
Hapa. Nyie sio watu.
Wamekuweza.
Huyu kuja elewa bado mwingine.
Fanyeni mwende bwana. Hebu ona viuno.
Ndio muone hasara za kufuatilia wanawake wa watu.
Anasema Machalio wamepotezwa nati na Kindeki.
Kinatiki kati.
Machalio wamepotezwa nati na Kindeki.
Yaani ndio muone hasara ya kufuatilia wanawake za watu. Na sasa bado msipokuja kwamba msamaha mwaka mzima mtanengua miuno.
Sio mwaka, maisha yote yawe vile vile.
Unaonea huruma watu hawa.
Wewe uko hujaelewa Mangi.
Wewe unapendezesha inakuja na
Nimewakomesha. Wanakuja pale wanaona geti safi basi wanagonga gonga, wanagonga gonga. Sasa yule kindeki
wanakuja hapo wanakatakata maua ovyo. Mimi sielewi.
Na sijawakata mtu soda. Wakaja nikapiga soda. Nikatia kindeki.
Sasa ajali yako.
Wale.
Naheshimu sana mawazo yako.
Fanta.
Wewe Fanta ndo
Fanta tu ya baridi. Na yule mwingine nikatia milinda nyeusi.
Milinda nyeusi.
Nikamimina kindeki.
Eh.
No.
And action.
Gone into power for a long time with the guy. Yeah. Is guy. Yeah. Yeah. This is GH Toys. Is poor, is very poor, is This is long time of power vampire. Is Dracula. Yeah. Oh.
Ambiaje first nisharekodi.
Action!
Twende.
Sasa ndugu yangu kuna watu bwana sasa nini baba.
Simu ishakuja huko.
Eh. Action.
Oh, sasa sikia
hiyo simu chukueni
Twenzetu basi ndani. Sijua mnapenda mtatizo. Sasa mimi na udugu naye gani na unataka nijiingize kwenye matatizo.
Twende twende twende.
Naenda jamani.
Ah, twende twende. Action.
Saa ngapi mwana?
Wewe una saa.
Yaani kile ninachokiongea
Wewe unajiangalia.
Mimi nikija hapa tunamalizana basi. Tatizo dada huyu kaka. Nimekwambia ungekaa kule huko usikae kwa sababu sisi na kiti.
Kule mwisho.
Wajinga hilo.
Kuna message hapo.
Message ya nani? Fungua.
Message au SMS?
Sasa. Aufani.